Kwa heshima yenu, kwa heshima ya mheshimiwa wenu na kwa heshima ya rais wetu marehemu Mwai Kibaki. Leo tumefika hapa, niko hapa na wenzangu katika serikali. Tumekuja na Waziri Salim Mvurya ambaye ni waziri anaohusika na vijana na michezo. Wapi makofi ya waziri jameni? Mmefurahi kuona waziri wa michezo na vijana hapa? Vile vile wako na PS wake ambaye ni PS wa sports, Elijah Mwangi. Huyo Elijah Mwangi ni kijana yetu, anatoka tu hapa Murang'a. Ni mwana witu wa guku witu Murang'a. Ni witu kana ti witu? Kwa hivyo rais ametutuma hapa pamoja na waheshimiwa wetu, tukiongozwa na mheshimiwa wetu wa Othaya, seneta wetu Mheshimiwa Wamatinga na viongozi wale wengine. Tumekuja hapa kuleta contractor. Tumekuja kuleta nani? Contractor. Unataka kuona contractor? Wapi contractor akuje hapa haraka haraka? Wapi contractor akuje hapa wananchi wamuone? Huyu contractor ako wapi? Ameenda? Wakati anakuja, wapi makofi ya contractor? Huyu mama ndiye contractor. Si hata wamama wanaweza jameni? Anaweza ama hawezi? Sasa contractor, hii kiwanja inajengwa kwa heshima ya wananchi, kwa heshima ya wabunge wa hapa na senator, kwa heshima ya Mheshimiwa Rais marehemu Kibaki. Na rais amesema hii stadium ijengwe. Utachukua miezi ngapi? Miezi 4. Amesema miezi ngapi? Miezi ngapi? Amesema miezi ngapi? So after 4 months, shokera.
Miezi 4, mieri 4.
Mieri 4. Sasa sikiza, sikiza. Huyu contractor amesema in 4 months atakuwa amemaliza. Hii ni June, twende July, twende August, twende September. Niguo kana tiguo? Mimi tarehe 1 Oktoba nakuja kufungua hii kiwanja. Jambo la pili na ya mwisho ndio tuachilie contractor. Mawira. Unaelewa lugha ya hapa? Mawira. Mawira mewe ciana na atumia na athuri ma guku. Ma guku Othaya. Ni mwaigua? Utafanya hivyo contractor?
Nitafanya hivyo. Mimi ni wa hapa.
Utaajiri wa hapa. Wewe ni wa hapa.
Mimi ni wa hapa.
Waajiri watu ya hapa wafanye na wapate faida ya hii uwanja. Thank you very much.
Asante sana.
Thank you muno.
Asante sana.
Bas, niseme ya kwamba hii ni ahadi ambayo rais ametoa, na leo nimefurahi tuko hapa kushuhudia kutimia kwa hiyo ahadi. After 4 months mimi narudi hapa kufungua kiwanja, watoto na vijana wetu wapate mahali pa kuchezea. Jambo la pili, kwa sababu sitaki kuongea sana, tuko na viongozi wengi na tuko na safari ingine. Unajua hii mambo kama hii ya kujenga stadium, hii ndio mambo ambayo inasababisha wewe ukiwa mwananchi uamke asubuhi uende upige kura kuchagua viongozi. Neguo kana tiguo? Mambo kama ya kujengewa stadium, mambo ya kuwekewa stima, mambo ya kujengewa soko, mambo ya kujengewa barabara, mambo ya kuboreshwa kwa bei yako ya majani chai na kahawa na maziwa. Sio ndio kazi mnatafutia serikali? Nataka niwaeleze ya kwamba tunajaribu, na mahali tumefikisha katika hii miaka 2 sio mahali tulikuta Kenya. Kuna mahali Kenya ilikuwa imeenda chini kwa sababu ya COVID, ile corona ambayo ilifunga uchumi wetu for 2 years. Nchi ikasambaratika, uchumi ukaharibika. Tumesongesha kiasi. Ile shilingi ya Kenya iko na nguvu kiasi sasa. Exchange rate ilikuwa 167 to the dollar, now ni 129, 128. Unga ilikuwa 250, Sasa imefika 140, 140, 150 hapo. And we are still struggling. We are still struggling with it. We are not happy with the current prices. Lazima tuende tuteremishe mutu mpaka ifike shilingi 100 kwenda chini. Lakini mahali iko saa hii sio mahali ilikuwa 2022. Ilikuwa imefika 250. Petroli ilikuwa 217, imefika 174, imerudi chini kwa 43 shillings, lakini bado tunakazana hiyo bei iendelee kuteremka. Iria, maziwa ilikuwa 29, 30, 33, 35, 2022. Leo ni 50. Na tunakazana hiyo bei iongezeke, ipite hata hiyo 50 ambayo tulikuwa tumepromise. Kahawa, tumekuta kahawa ilikuwa imeteremka sana. Uhuru alikuwa ameifikisha 50 shillings, 60 shillings. Sasa hivi ni 120, 130, 140, 150. Kweli si kweli? Si hata 162 imelipwa hapa hapa Othaya hapa. Kwa hivyo tunakazana. Kuna kazi tumefanya kwa hiyo miaka miwili. Majani vile vile. Majani average price ilikuwa 44. Now we are trying to organize that price as we push it to pass 65 mpaka ifike shilingi 100 kwa kilo. We must turn around. We must turn around the coffee price, the tea price, the way we have turned around coffee, and it is possible. Kuondoa macartel, kupunguza taxation on VAT, kuweka value addition, kuspecialize na specialty tea. Kwa hivyo kuna vile tumeng'ang'ana kiasi, na bado tuko na safari ingine hapo mbele ya miaka miwili na nusu. Kwa hivyo ile jambo ambayo bado kufanyika itafanyika because we still have 2.5 years. Mimi nawaomba muwe na subira. Na watu ya Othaya, nyinyi muko na bahati kuliko watu wengi sana katika taifa letu ya Kenya. Ni kwa sababu mumekuwa kwa miaka zaidi ya 50, mmekuwa na mwakilishi, Rais mstaafu Mwai Kibaki, one of the best leaders ever produced in Kenya for a long time. Na watu wengi Kenya hii, sisi tumekuwa vijana Mwai Kibaki akiwa rais. Na mimi nataka niseme, hiyo imesemwa hapa ni kweli, ya kwamba sisi tuliamini Mzee Kibaki zamani, hata kabla akuwe rais, tulikuwa tuna imani siku moja atakuwa rais wa Kenya. Na alikuwa na marafiki wengi kule Meru na Embu, hata wakati pande zingine hawakuwa wanaona kama atakuwa rais. Tukasimama na yeye. Wale wazee wetu kina Mwiraria, kina Kiraitu ndio walikuwa watu ya kumtetea na kumlinda, sisi tukiwa vijana pale, mpaka akakuwa rais na akabadilisha Kenya kwa njia kubwa, na hakuacha maneno ya ukabila hapa, akakataa mambo mingi ya kuleta migawanyiko. We are proud of the leadership of Mwai Kibaki. And as we come here today to launch the construction of Othaya Stadium, we are grateful to the people of Othaya for giving Kenya your finest, the best, one of the leaders who is responsible for Kenya's transformation. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa tuko na lessons ambazo mzee alituachia, na ndio unaona sisi hatunanga mambo mengi sana, na watu wengine wakorofi wanafikiri sisi ati hatujui siasa ya ukorofi. Tunajua, lakini mzee alituambia ukorofi sio kazi ya kiongozi. Kazi ya kiongozi ni kufikiria jinsi watu ambao unawaongoza maisha yao yatabadilika. Ama mnataka mimi nianze siasa ya uchokozi na kelele mingi, pere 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 mingi? So tuko focused, na wale wanatuweka kwa siasa, we are not available, kwa sababu siku ya kampeni haijafika. Siku ya kampeni ikifika, tutanyoroshana siku hiyo. Sasa ni wakati wa kutafutia wananchi stadium, kufanya kazi, kutafuta stima, stadium, soko kama hii soko tunajenga hapa. Si rais alisema soko ya Othaya itajengwa?
Si contractor amefika? Si affordable housing ndio hiyo? Stima, wakati tulikuwa hapa, rais alikuwa ameanzisha kazi ya stima hapa Nyeri ya 847 million shillings. Nyinyi mkaomba mkasema haitoshi. Akaagiza PS wetu ambaye tuko naye hapa, PS Alex Wachira ambaye ni mtoto ya hapa Nyeri, akaambiwa tuongeze hiyo pesa by 600 million. So as we speak, already the work ongoing for last mile electricity connectivity in Nyeri County is 847 million and another 600 million imeongezwa kuhakikisha kila mtu hii Nyeri County, hii Othaya, hakuna mtu atakosa stima. So tunang'ang'ana, tunajua kuna barabara bado hazijatengenezwa, so tutatengeneza because we still have 2.5 years. There are some we have done and there are others we will do. Stima nimesema, masoko nimesema, affordable housing nimesema, stadium ndio hii. After 4-5 months tutakuja tufungue. Iko stadium ile kubwa ya Ruringo ya kaunti mzima. Ilikuwa imekwama miaka mingi. Rais ametuma Kenya Defence Forces, jeshi ndio wameanza pale kujenga, and I think the design has been done. Pending bill ambayo ilikuwa ya 138 million imelipwa. Now the contractor is about to start finalizing the construction and handing over of Ruringo Stadium. Kwa hivyo maendeleo ni safari, sio kitu ya kumaliza siku moja. Na leo niko na imani ya kwamba tutarudi hapa by October tufungue hii kiwanja, vijana wetu wapate mahali pazuri pa kufanya mazoezi, pa kukuza talanta yao, kwa sababu michezo, talanta ya michezo ni ajira kama ile ajira ingine, ni biashara kama ile biashara ingine, na watu wengi wamepata riziki kupitia michezo. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea sana. Mimi nikiwa hapa nimesema I am very proud to be in the hometown of our late third president of Kenya. Na sisi sio ati tunaogopa kupiga makelele, ni vile tunamuenzi mzee. Mahali amelala, tungetaka afurahi aliyewacha vijana ambao wanamheshimu na ni watu ya kazi, sio watu ya fitina na forojo na uchochezi. Nyinyi mnataka niendelee kuwatafutia maendeleo ama niingie kwa siasa? Niendelee nisiendelee? Si wakati wa campaign tutarudi hapa na rais. Muulize rais, wewe na deputy yako, tuambie vitu ambao umetufanyia Othaya hapa. Tuambie ni nini umetuletea hapa Nyeri. Si wale wengine pia watatoa taarifa yao? Si kila mtu atatoa scorecard? Kuna mwingine hana scorecard, kazi yake tu ni vurugu na uchochezi. Na mimi naomba hivi, nikiwa mmoja wenu na nikiwa kiongozi, mimi naomba kwa heshima, viongozi waheshimu viongozi wale wengine. Huwezi kuwa ati wewe peke yako ndio mwerevu, ndio mjuaji, ndio kila kitu, na viongozi wengine wote ati ni kumbafu. Au viongozi wengine hakuna kitu wanajua, wewe ndio unajua mambo yote. Kwani wewe ni Mungu? Si ni Mungu pekee anajua mambo yote? So I'm asking leaders to work collectively with other leaders. Viongozi wakubwa, viongozi wadogo, unafanya kazi hata na mwananchi. Usiwe na kiburi na kujipiga kifua, hakujui mambo ya kesho. Heshimu viongozi wote, MCA, MP, kila mtu, governor, senator, kila mtu ako na jukumu. Amechaguliwa leo, hata kama hatachaguliwa kesho ni sawa. Wacha afanyie wananchi saa hii, amechaguliwa saa hii. Hakuna mtu anajua nani atachaguliwa kesho. Kwa hivyo hii mambo ya viongozi kukuja kutisha viongozi wengine wakome. Ama mnasemaje Othaya? Si wakome? Si tuheshimiane jameni? Si heshima sio utumwa? Heshima sio utumwa. Sasa unapiga kila mtu, unapiga mwanamuziki, unapiga kiongozi, unapiga kila mtu. Hii dunia itawezaje wewe peke yako ndio mtu maarufu na mjuaji na mwerevu? We are all important before God. Na hakuna mtu hana kitu ya kufanyia watu ama kuchangia maendeleo. So Mheshimiwa Wambugu, nimeona umeongea kwa hasira.
Pole sana, nasikia kuna watu walikuja wakakutukana na we ni kiongozi umechaguliwa, ati wakitisha wewe hautachaguliwa tena, kama hao ni Mungu. Sisi hatutaki hiyo siasa, tuheshimiane. Tuheshimiane. Na ukionyesha watu madharau, watakurudishia madharau. Ukiwapatia heshima, watakupatia heshima. Ndeguo kana teguo andũ aitũ. Ndeguo. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Kazi yangu ni kuzunguka Kenya mzima kusaidia rais. Nikisikia kuna kitu imekwama, hao wabunge, senators wanakuja kwangu, mawaziri wananiambia kuna kitu rais amesema Nyeri ama Othaya imekwama, kuja utusaidie ikuamuliwe. Ndio rais wakati atakuja hapa akute sisi ambao tuko chini yake tumemsaidia kuharakishia wananchi maendeleo, sio kukaa hapo na kushindana na yeye na kumvuruga ati kwa sababu sasa ndio ijulikane sijui nani mkubwa. So mimi ni wa hiyo style ya Kibaki, na hawanielewi vizuri, watanielewa. And I'm telling you hawatawezana na sisi. Kwa nikanyangia hapo. Nikanyangia hapo. So tuende mos mos, tuende pole pole. Hii dunia ni ya Mungu. Hakuna mtu anajua mambo ya kesho namna hii namna hii namna hii. Ya, alafu wakati wa kampeni tunyoroshane. Na I'm telling you kuna mtu atashikwa na kigugumizi, hatakuwa na kitu ya kueleza watu ya Othaya, watu ya Nyeri ni nini aliwaletea. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mungetaka nirudi hapa Othaya? Nirudi nisirudi? Mmenikaribisha watu yangu ya Othaya? Eh? Eh? Si mulisikia vile tulisimama na Mwai Kibaki jameni? Roho safi from 92 to 97. Kuanguka tulikuwa tunaanguka na yeye. 92 tukaanguka. 97 tukaanguka na yeye. 2002 tukapata na yeye. 2007 tukapata na yeye. Mpaka akamaliza safari yake kama kiongozi. Sasa mimi nikisimama hapa kuna makosa jameni? Iko makosa? Si hata mimi niko nyumbani kwa hapa Othaya. Gũkũ nĩ mũciĩ kana ti mũciĩ? Jonia ina moko mara maroiga gũkũ nĩ mũciĩ. Thank you, thank you. So acha sasa kwa sababu ya muda niite viongozi waseme jambo, hatutakaa sana. Wacha kwanza Senator wa Nyeri awasalamie. Wapi nduru ya Senator wa Nyeri? Wapi nduru ya Senator wa Nyeri jameni? Wapi nduru ya Wamatinga jameni?
Andũ Othaya nĩ inyuĩ mweyumĩria ũguo kuona njamba ĩno horete Mwai wa Kibaki, ĩno ĩrĩa twenjerwo nĩ kugwata Mwai wa Kibaki, ĩno yatũhonokirie 207. Andũ Othaya thirĩ ũtarĩhwo no worogi. Mũndũ angĩkwenja wega yake yaneneha ũkamwenja wega. Profesa, mlitunyoa vizuri 207 wakati tulikuwa pangumu, mlitusaidia. Na wewe ikifika pale mbele, haki ya Mungu tutakusaidia. Katiguo andũ Othaya kana tiguo? Vijana mpo? Vijana mpo? Mnakumbuka tuko na mpango yenyu kucheza ligi kabambe. Sisi tumesema tunakaa ndani ya serikali kwa sababu tumeona pahali pa kutoa maendeleo ni hapa pa serikali, ama sivyo? Mnataka tucheze hiyo ligi na nimlete hapa profesa tena akuje atembee na tumlete rais, kwa sababu nyinyi mnasema two term. Nyinyi watu wa two term, 10 bila break, kazi bila break.
Yes. Yes. Yes.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki, asante sana. Wacha nimwalike mbunge wa Nyeri.